Popote pale ulipo rafiki, nakukaribisha katika vipindi vya Neema na Kweli, kama unasikiliza kwa njia ya redio ama mafundisho ya Neema na Kweli kama unasikiliza kupitia Facebook, YouTube ama Uzima Time Podcast. Jina langu naitwa Huruma Gadi na nina furaha kwamba mmeweza kutenga wakati ama kupata wasaa wa kuweza kusikiliza kile ambacho Roho wa Yesu Kristo anataka kutushirikisha siku ya leo. Kumbuka tu kwamba mafundisho ya Neema na Kweli yanakuja kwako yakiwa na lengo la kujenga imani yako ili kukufanya wewe uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine, ufike mahali ufikiri kama Kristo, uweze kuzungumza kama Kristo na uweze kutenda kama Kristo. Kumbuka tu kwamba kufikiri kwako kuna mchango wa moja kwa moja katika kuamini kwako. Ukifikiri vibaya, maana yake ni dhahiri utaamini vibaya, na ukiamini vibaya utatenda vibaya, na ukitenda vibaya utapata matokeo mabaya, na ukipata matokeo mabaya utakachoishia ni kumlaumu Mungu, lakini pia itafanya mtizamo wa watu wanaokutizama kuhusu Mungu nao uwe na matatizo. Lakini kama utakuwa unafikiri vizuri, maana yake ni kwamba utaamini vizuri, na ukiamini vizuri utatenda vizuri, na ukitenda vizuri basi utapata matokeo mazuri, na ukipata matokeo mazuri basi utamletea Mungu utukufu kupitia maisha yako, na wewe mwenyewe utakuwa ni mtu uliyejaa furaha tele. Hivyo basi amua kufikiri vizuri, na namna pekee unaweza ukafikiri vizuri ni kufikiri kama Kristo. Na ndio sababu basi mafundisho haya Neema na Kweli yanakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu, ili kuhakikisha kwamba tunakujengea uwezo wa kubadilisha kufikiri kwako ili uweze kufikiri kama Kristo. Kumbuka tu kama kile ambacho unakiamini kwa sasa hivi kinakupa matokeo yale ambayo unayataka na matokeo yale ambayo yanakubaliana na kweli ya Kristo, endelea nacho. Lakini kama haupati matokeo, basi ni vyema ukasikiliza kile ambacho kinasemwa katika vipindi vya Neema na Kweli. Na nidokeze tu kwamba of course tunaendelea na somo letu linalosema kwamba mtu mpya ndani ya Kristo. Hii ni wiki yetu ya tatu ama awamu yetu ya tatu, na kuna mambo mengi mazuri na makubwa ya kuyazungumza katika awamu hii. Niseme jambo moja kwamba changamoto tulionayo rafiki ni kwamba unapojifunza unakutana na ufahamu mpya, na huu ufahamu mpya unapokuja saa nyingine unaleta shida katika kufikiri. Saa nyingine unaleta shida kwa sababu tumezoea namna fulani fulani ya kufikiri, na kwa maana hiyo tunaposikia ufahamu mpya inatuletea shida. Na hili tatizo pia hata Bwana Yesu naye alikutana nalo wakati anazungumza na Mafarisayo, na wakawa wanapata shida naye, wakawa wanambishia, wakawa wanamkasirikia, wakawa walipanga hata mpaka namna ya kumuua. Na yote hiyo ni kwamba sio tu kwa sababu Bwana Yesu alikuwa ameleta kitu ambacho kiko kinyume na mapenzi ya Mungu, lakini ilikuwa ni jambo ambalo liko kinyume na matakwa na mfumo na mapokeo aliyokuwa nayo. Kwa hiyo saa nyingine rafiki, itakapofika mahali ukaona kinazungumzwa kitu kikawa kinakunyang'anya mapokeo fulani fulani, hebu jitahidi kuwa mnyenyekevu wa moyo, kwa neema ya Yesu Kristo upokee hayo marekebisho ambayo Roho wa Mungu anakuletea. Kama kitu unachoelezwa kinatoka katika neno la Mungu na wala sio tafsiri ya msemaji, bali anakusomea kile ambacho Mungu anasema, basi unawajibika kukipokea. Na ndio maana tunapofundisha katika vipindi vya Neema na Kweli tunajitahidi kukuletea ushahidi wa maandiko wa kutosha. Ili nini? Ili kama Petro alivyosema katika Petro wa kwanza mlango wa 4 nadhani mstari wa 11, anasema kama mtu anazungumza basi azungumze kana kwamba ni mausia ya Mungu, kwamba ni oracles of God, kwamba yawe ni maneno yaliyotoka kwa Mungu. Kwa hiyo mimi ninachofanya hapa rafiki ni kwamba mimi ni kama speaker, kwamba nimeruhusu mwili wangu na kinywa changu kitumike na Roho Mtakatifu ili aweze kuzungumza na wewe na kukujenga ili umfananie Kristo. Kumbuka umeitwa umfananie Kristo. Basi moja kwa moja twende kwenye Wakolosai 3 mstari wa 9 hadi wa 10. Wakolosai 3:9 hadi 10 anasema, msiambiane uongo kwa kuwa mmevua kabisa utu wa kale pamoja na matendo yake. Msiambiane uongo kwa kuwa mmevua kabisa utu wa kale pamoja na matendo yake. 10, mkivaa utu mpya unaofanywa upya upate ufahamu sawasawa na mfano wake yeye aliyeumba. Kwa hiyo nimeshazungumza sana kuhusu hichi kipengele, lakini kuna engo ambayo tunataka tuichukue katika wiki hii yote tutembee nayo. Na hapa anasema kwamba umevua utu wa kale, umevaa utu mpya. Sasa naomba unisikilize vizuri sana rafiki, kile ambacho tunaenda kuzungumza, kwa sababu Kuna kosa ambalo limeingia, na hili kosa liko of course ndani ya kanisa, lakini pia na hata watu walioko nje ya kanisa wana kwa sababu ya kanisa kwa asilimia kubwa kutokuelewa kile ambacho Mungu amekifanya kupitia Yesu Kristo na kutokuelewa mfumo na utaratibu wa Mungu wa kushughulika na mwanadamu, basi imesababisha mkanganyiko ndani ya kanisa na nje ya kanisa. Nitarudia kusema tena, Ukristo sio dini. Ukristo sio dini. Sasa dini ni nini? Dini ni mfumo ama utaratibu waliojiwekea wanadamu wa kumtafuta Mungu na kuwa na amani na Mungu. Hiyo ndio dini. Ni mfumo ama utaratibu ambao wanadamu wamejiwekea wa kumtafuta Mungu na kutafuta kuwa na amani na Mungu. Na Ukristo kama nilivyokuambia sio dini. Ukristo manake ni maisha ya Mungu ndani ya mwanadamu. Ukristo ni maisha ya Mungu ndani ya mwanadamu. Si mwanadamu anapounganika na Mungu kupitia Roho Mtakatifu, then huyu mwanadamu anaitwa Mkristo. Kwa hiyo huna uhalali wa kujiita Mkristo kama haujaunganishwa na Mungu kupitia Roho Mtakatifu. Ndivyo ambavyo Biblia inasema. Ngoja nikuonyeshe, twende kwenye Warumi 8. Maana tusipoweka ushahidi hapa watu wanasema huyu jamaa, huyu jamaa, huyu jamaa. Warumi 8:9. You see, Warumi 8:9 anasema hivi. Anasema lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, ninyi hamuufuati mwili bali mwaifuata Roho. Lakini mtu awaye yote asipokuwa na Roho wa Kristo, huyo si wake. Anasema, kumbuka, anasema Roho wa Mungu, anasema Roho wa Kristo, maana yake ni Roho Mtakatifu anazungumziwa. Kwa hiyo anasema mtu asipokuwa na Roho wa Kristo, huyo sio mali ya Kristo. Na hauwezi ukawa wa Mungu mpaka umempata Kristo. Kwa sababu Yesu Kristo ndio njia, kweli na uzima. Mtu hamfikii Mungu, mtu hamfikii Baba, Mungu kama Baba, isipokuwa kwa njia ya Yesu Kristo. Kwa hiyo sasa anasema vua utu wa kale uvae utu mpya. Vua utu wa kale uvae utu mpya. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba anasema kuna aina mbili hapa, kuna asili mbili hapa. Kuna asili ya kale na kuna asili mpya. Kuna asili moja ya mtu wa kale, kuna asili nyingine mpya ya mtu mpya. Sasa anapozungumzia utu wa kale anazungumzia Adamu. Anapozungumzia utu mpya anamzungumzia Yesu Kristo. Sasa nisikilize vizuri. Utaratibu wa Mungu wa kushughulika na wanadamu, na ukisoma kwenye Biblia throughout vipindi vyote kabisa, amekuwa Mungu anaingia makubaliano na mtu mmoja. Alafu kupitia hayo makubaliano aliyofanya na mtu mmoja, basi wale watu wengine wote ambao wanahusiana na yule mtu mmoja, Mungu anawahesabia ama anahusiana nao sawa sawa na makubaliano aliyofanya na mtu mmoja. Sasa kama uelewi hili litakuletea shida. Na ndio maana kuna vitu ambavyo nataka tuviangalie, kwamba Adamu alivyoumbwa akawekwa bustani ya Eden, makubaliano ambayo Mungu alifanya na Adamu, makusudio ambayo Mungu aliyafanya na Adamu yaliathiri binadamu wengine wote. Na kwa maana hiyo alipoleta uharibifu, uharibifu ule yani kupitia dhambi ukafikia watu wote. Na kwa maana hiyo ikawa ili kuwatoa watu kwenye huo uharibifu wa Adamu ilikuwa ni lazima mambo mawili yafanyike. Moja, hawa watu wafe kwa sababu mshahara wa dhambi ni mauti. Alafu mbili, wafufuke ili waanze kwenda katika upya wa uzima. Sasa kuna vitu nitaanza kuvizungumza hapa kukuelewesha haya mambo mawili. Ndio maana tunasema kichwa chetu cha somo kinasema mtu mpya ndani ya Kristo. Sio ndani ya Adamu, ndani ya Kristo. Na kwa bahati mbaya mafundisho mengi yaliyoko katika kanisa ni mafundisho ambayo yanashughulika na Mkristo kana kwamba bado yuko ndani ya Adamu. Okay, labda niseme hivi tuweze kuelewana. Mungu anapoangalia kutoka mbinguni akaangalia hapa duniani, anaona watu katika makundi mawili tu. Haoni watu katika makundi matatu wala manne. Anaona watu katika makundi mawili tu. Kundi la kwanza ni lile kundi ambalo liko ndani ya Adamu. Kwa maneno mengine ni kundi lile ambalo wanapata ubinu wao kutoka kwa Adamu, bin Adamu, ubinu wao wanaupata kutoka kwa Adamu. Na kundi la pili ni wale ambao wanapata ubinu wao kutoka kwa Kristo. Ni lile kundi ambalo liko ndani ya Kristo. Kwa hiyo una makundi mawili. Mungu anapoangalia kutoka mbinguni akaangalia hapa duniani, anaona makundi mawili.
Sasa usisahau kwa Mungu hamnaga neutral, hamnaga nini? Sijui Kiswahili chake nini? Hamna kukaa katikati. Kwa Mungu ni kwamba either una nuru au giza, una uzima ama mauti, unapanda ama unavuna, una usiku ama una mchana, una majira ya mvua ama una majira ya kiangazi. Si hana, kwa Mungu hamna katikati, ni nyeusi ama nyeupe, hamnaga kijivu. Ikiwa kijivu inafanania nyeusi. Kwa hiyo hilo unatakiwa ulielewe rafiki. Kwa hiyo Mungu akiangalia kutoka mbinguni, ama anakuona wewe uko ndani ya Adamu au anakuona wewe uko ndani ya Kristo. Sijui kama tunaelewana rafiki. Hayo ndo makundi mawili ambayo Mungu anayaona. Wale ambao ubini wao unatoka kwa Adamu ama wale ambao ubini wao unatoka kwa Yesu Kristo. Ni makundi mawili tu, hamna makundi matatu. Kwa hiyo Mungu haoni watu kwa maana ya dini zao, madhehebu yao, makabila yao. Haangalii hivyo. Anachoangalia tu ni kwamba, kwa sababu anaangalia, je, uko ndani ya Adamu, uko umeunganika na Adamu, ama uko ndani ya Kristo, umeunganika na Kristo. Period. Tuko sawa rafiki? Sasa nataka ulielewe hilo. Na kama huo ndio ukweli, basi tukiangalia walio ndani ya Adamu tukafananisha na wale walioko ndani ya Kristo, ama wale ambao wana ubini wa Adamu tukafananisha na wale ambao wamepata ubini wao mpya katika Yesu. Okay, wengine wanasema ubini wa Yesu mbona nipe uthibitisho? Si, okay, sitaki kuchokonoa vitu vingine ambavyo havina. Ndio maana ukisoma katika Matendo ya Mitume, okay, nirudi hivi. Bwana Yesu katika Mwanzo, katika Mathayo 28 anasema, enendeni ulimwenguni mote mkafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Tuko sawa sawa rafiki? Alafu unakuja unaangalia mitume wakati wanatekeleza ile agizo la Bwana Yesu, utaona kwamba walikuwa wakibatiza watu kwa jina la Yesu. Na nitakupa ushahidi wa sehemu mbili chap chap ili tuweze kuelewana. Tunaelekea mahali, usijali. Tunaelekea mahali. Twende Matendo ya Mitume mlango wa 8 na mstari wa 14. Anasema, na mitume waliokuwako Yerusalemu waliposikia ya kwamba Samaria imelikubali neno la Mungu, wakawapelekea Petro na Yohana, ambao waliposhuka wakawaombea wampokee Roho Mtakatifu. 16. Kwa maana bado hajawashukia hata mmoja wao, ila wamebatizwa tu kwa jina lake Bwana Yesu. Naona hiyo kitu? Ila wamebatizwa tu kwa jina lake nani? Bwana Yesu. Huo ushahidi wa kwanza. Sikiliza Matendo ya Mitume 19. Sifundishe habari ya ubatizo, kuna hoja nataka kuiweka. Matendo ya Mitume 19 tutasoma kuanzia mstari wa kwanza. Anasema, ikawa Apolo alipokuwa Korinto, Paulo akiisha kupita kati ya nchi za juu akafika Efeso, akakutana na wanafunzi kadha wa kadha huko. Akawauliza, je, mlimpokea Roho Mtakatifu mlipoamini? Wakamjibu, la, hata kusikia kwamba kuna Roho Mtakatifu hatukusikia. Akawauliza, basi mlibatizwa kwa ubatizo gani? Wakasema, kwa ubatizo wa Yohana. Paulo akasema, Yohana alibatiza kwa ubatizo wa toba, akiwaambia watu wamwamini yeye atakayekuja nyuma yake, yani Yesu. Waliposikia haya, mstari wa 5, waliposikia haya wakabatizwa kwa jina lake, kwa jina la Bwana Yesu. Kwa hiyo tunapata, nimekupa tu sehemu mbili, ziko nyingi, kwamba wanabatizwa kwa jina la Yesu. Labda nikupe na nyingine. Twende Matendo ya Mitume 3. Matendo ya Mitume, no, mlango wa pili, twende mlango wa pili. Mlango wa pili, alafu mstari wa 36 nitaanza tena mpaka ule mstari wa 38. Anasema basi, huyu ni Petro anahubiri siku ya Pentekoste. Anasema basi nyumba yote ya Israeli na wajue yakini ya kwamba Mungu amemfanya Yesu huyo mliyemsulubisha kuwa Bwana na Kristo. 37. Walipoyasikia haya wakachomwa mioyo yao, wakamwambia Petro na mitume wengine, tutendeje ndugu zetu? 38. Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo, mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Anasema mkabatizwe kwa jina lake Yesu Kristo. Sasa nisikilize vizuri. Sababu mitume walikuwa wanawabatiza wanafunzi ama wanawabatiza watu walioamini kwa jina la Yesu ni kwa sababu wao watu wanaoamini walikuwa wanapata ubini mpya, kwamba ubini wao sasa hivi unakuwa ni ubini wa Yesu Kristo. Sijui kama unanielewa, wanaingia kwenye ubini wa Yesu. Kumbuka kabla ya kuzaliwa mara ya pili hawa watu walikuwa na ubini wa Adamu. Na sasa nataka kugusa vitu vingi lakini nivumilie tu.
Na ndio maana Biblia inamuita Yesu. Najua watu wengi sana wakifundisha wanasema Yesu ni Adamu wa pili. Yesu sio Adamu wa pili. Yesu ni Adamu wa mwisho. Bwana Yesu alikuja kuanzisha kizazi kipya, new race of being. Alikuja kuanzisha jamii mpya, jamii ya watu wapya. Ngoja nikuonyeshe tena kwenye Wakorinto wa kwanza. Leo tutaenda mistari mingi ndugu, lakini vumilia. Wakorinto wa kwanza 15. Nianze mstari kama ule wa 45, nadhani utatukalia vizuri kwa ajili ya pointi yetu. 45, Wakorinto wa kwanza 15:45. Anasema ndivyo ilivyoandikwa, mtu wa kwanza Adamu akawa nafsi iliyo hai, Adamu wa mwisho ni roho yenye kuuisha. Kwa hiyo Yesu sio Adamu wa pili, Yesu ni Adamu wa mwisho. Alipokufa pale msalabani akasema imekwisha, maana yake ni kwamba alikuwa amekuja kuanza kusababisha kizazi cha Adamu kufikia mwisho na kuanzisha kizazi kipya ambacho kiko ndani ya Yesu Kristo, kizazi kipya ambacho kitapata ubini wake kwa Yesu Kristo. Kabla ya hapo wewe, kabla ya kuzaliwa mara ya pili, ulikuwa una ubini unaotoka kwa Adamu, ndio maana unaitwa mtu wa kale. Lakini baada ya kuzaliwa mara ya pili umepata ubini mpya wa Yesu Kristo. Ndio maana unabatizwa kwa jina la Yesu Kristo. Na ndio maana si watu wengi, najua wengi, hata mimi mwenyewe huko nyuma nilibatizwa kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Maagizo, ukitaka kujua Bwana Yesu alikuwa anamaanisha nini kwenye Mathayo 28, nenda kaangalie mitume waliokaa miaka 3 na Yesu walitekelezaje hilo agizo la Yesu. Na ukisoma kwenye Matendo ya Mitume huoni sehemu hata moja ambayo kuna mtu alibatizwa kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Watu walibatizwa kwa jina la Yesu. Kwa nini? Kwa sababu walikuwa wanapewa ubini mpya. Ubini wa nani? Ubini wa Yesu Kristo. Na unapopewa ubini wa Yesu Kristo ndo anasema kwamba umevaa utu mpya. Ngoja nikuonyeshe kitu kingine. Twende kwenye Wagalatia 3. Wagalatia 3. Sasa sio kwenye somo la ubatizo, usije ukaniandikie message una hasira. Mimi nasoma neno tu. Wewe relax. Twende kwenye Wagalatia mlango wa 3. Nianze mstari wa 25 mpaka wa 27. Anasema, lakini iwapo imani imekuja, hatupo tena chini ya kiongozi. Kwa kuwa ninyi nyote mmekuwa wana wa Mungu kwa njia ya imani katika Kristo Yesu. Anasema ninyi wote mmekuwa watoto wana wa Mungu kwa imani katika Kristo Yesu. 27. Anasema maana ninyi nyote mliobatizwa katika Kristo mmemvaa Kristo. Kwa hiyo tulipobatizwa katika Kristo, tunapobatizwa kwa jina la Yesu, tunavaa ubini wa Yesu Kristo. Kwa hiyo ina maana ubini ule wa Adamu unaondoka, then navaa utu mpya, unapata ubini wa Yesu Kristo. Kwa maneno mengine, Mungu anaanza kudili na mimi sawa sawa na makubaliano alionayo na Yesu, na sio sawa sawa na makubaliano aliyokuwa nayo na Adamu. Kumbuka Adamu alipofanya uasi akaleta shida kwa binadamu wote. Twende tukaangalie, twende kwenye Warumi 5. Najua ni somo gumu kidogo, lakini relax. Angalia Warumi 5:12. Anasema kwa hiyo kama kwa mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni, na kwa dhambi hiyo mauti, na hivyo mauti ikawafikia watu wote kwa sababu wote wamefanya dhambi. Maana kabla ya sheria dhambi ilikuwamo ulimwenguni, lakini dhambi haihesabiwi isipokuwapo sheria. Walakini mauti ilitawala tangu Adamu mpaka Musa, nayo iliwatawala hata wao wasiofanya dhambi ifananayo na kosa la Adamu, aliye mfano wake yeye atakayekuja. Nada sawa sawa. Kwa hiyo anasema kwa mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni. Nani huyo? Huyu ni Adamu. Adamu ndiye aliyesababisha dhambi ikaingia ulimwenguni. Dhambi haikuletwa na shetani, dhambi haikuletwa na Mungu, dhambi ililetwa na mwanadamu. Yes, mwanadamu alidanganywa na shetani, mwanadamu alirubuniwa na shetani. Kumbuka waraka wa kwanza wa Yohana 3:4 anasema dhambi ni uasi. Dhambi ni uasi. Kwa hiyo yes, Adamu na Eva walirubuniwa, ama Eva alidanganywa na nyoka, akala matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya, mti matunda ambayo Mungu alisema msiale, siku mtakayokula mtakufa hakika. Baada ya yeye kula, akachukua lile tunda akampa na mumewe, mumewe naye akala. Kwa hiyo wote hao wawili wakawa wamefanya uasi, kwa sababu dhambi ni uasi. Kwa hiyo Biblia inasema kwenye Warumi 5:12 anasema kwa mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni, na hiyo dhambi ya huyu mtu mmoja ambaye ni Adamu ikasababisha mauti wafikie watu wote. Angalia mstari wa 12. Anasema kwa hiyo kama kwa mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni, na kwa dhambi hiyo mauti, na hivyo mauti ikawafikia watu wote kwa sababu wote wamefanya dhambi. Kwa hiyo kwa sababu ya wanadamu kuwa na ubin wa Adamu, ndio maana tunaitwa bin Adam, bin Adam ama mwana wa Adam, mwanadamu, mwana wa Adamu.
Kwa sababu ya huo ubini wetu kwa Adamu, anasema kosa alilofanya Adamu la kuvunja mkataba, la kuvunja makubaliano kati ya yeye na Mungu, kosa la dhambi ambalo Biblia inasema dhambi ni uasi, ule uasi ukasababisha sisi wote tuliokuwa tuna ubini wa Adamu kuhesabika kuwa ni waasi, na kwa maana hiyo mshahara wa dhambi ni mauti. Kwa hiyo watu wote tukakutwa na mauti. Ndio maana leo hii una watoto wachanga wanafia tumboni mwa mama zao. Una kitoto kimezaliwa kina mwezi mmoja, kina wiki, miezi miwili mitatu, hakijajua hata kufanya jema na baya, kinakufa. Kwa nini kinakufa? Kwa sababu mshahara wa dhambi ni mauti. Kwamba dhambi ya Adamu ndio inasababisha mauti na wafikia watu. Kwa sababu gani? Kwa sababu hawa wote waliozaliwa, si kila mtu aliyezaliwa na mwanamke hapa duniani ana ubini. Ukitoa habari ya Yesu tutaizungumza baadaye kidogo, lakini wote tuliozaliwa na baba katika mwili, maana yake ni kwamba ubini wetu tumeupata kutoka kwa Adamu. Na kwa maana hiyo Adamu alipoasi na kuvunja mkataba na kuvunja makubaliano ambayo alikuwa amefanya na Mungu, basi watu wote tulikuwa tuna ubini wa Adamu tukahesabiwa kwamba na sisi wote ni waasi. Na kwa maana hiyo wote tukabebeshwa zigo la nini? La mshahara wa dhambi, na mshahara wa dhambi ni mauti, ukisoma Warumi ile 6:23. Na kwa maana hiyo sasa, namna pekee ya kutoka katika huo uasi, namna pekee ya kutoka katika huo mauti, ikabidi itengenezwe, apatikane mwanadamu mwingine ambaye ataingia makubaliano na Mungu, na huyu mwanadamu awe ni mkamilifu, asienende katika dhambi, ili nini? Ili atutoe katika dhambi, atuingize katika haki, ili matunda ya hiyo haki yawe ni uzima. Maana kumbuka, dhambi iliyoletwa na Adamu imeleta mauti. Tunakwenda sawa sawa rafiki? Na ndio maana anasema kwa mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni. Kwa hiyo kama dhambi iliingizwa na mwanadamu, basi ni dhahiri dhambi inaweza ikaondolewa na mwanadamu. Si hichi ni kitu ambacho kanisa lielewi. Sasa naanza kupiga gia za angani hapa. Si, anasema angalia ule Warumi 5:12. Anasema kwa hiyo kama kwa mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni, na kwa dhambi hiyo mauti, na hivyo mauti ikawafikia watu wote kwa sababu wote wamefanya dhambi. Kitendo cha Adamu kufanya dhambi, kitendo cha Adamu kufanya uasi, watu wote walikuwa na ubinu wa Adamu wakahesabika kuwa ni waasi, na kwa maana hiyo wakahesabika kuwa wanastahili adhabu ya kifo. Na kwa maana hiyo basi, ili mimi na wewe tutoke, tunahitaji tupate mtu mwingine ambaye atakuwa ameingia mahusiano na Mungu, makubaliano na Mungu, tuchukue ubinu wake yeye, ili nini? Ili Mungu aanze kudili na sisi, aanze kuhusiana na sisi sawa sawa na ukamilifu na mwenendo wa huyu mtu mbele yake Mungu. Na huyu mtu mwingine anaitwa Yesu. Ndio maana nikakwambia Mungu akiangalia kutoka mbinguni anaona makundi mawili tu. Kundi moja lina ubini ndani ya Adamu na kundi lingine lina ubini ndani ya Yesu Kristo. Kumbuka Yesu Kristo anaitwa Adamu wa mwisho. Alikuja kama Adamu wa mwisho, alafu akafa msalabani. Alipokufa msalabani akafufuka, akatoka. Hakutoka kama Adamu tena. Ametoka kama mtu mpya, mtu aliyetoka mbinguni. Na kwa maana hiyo basi, unapotia imani yako kwa Yesu Kristo, maana yake ni kwamba unaachana na utu wa kale, ile asili ya dhambi ya Adamu, unavaa utu mpya, unapata asili mpya ya Kristo ambayo ni ya haki. Na kwa maana hiyo Biblia inasema unaenenda katika upya wa uzima. Kwa hiyo ni muhimu sana ukaingia ndani ya Adamu, naamini ndani ya Kristo. Unaingiaje ndani ya Adamu? Unaingia ndani ya Adamu kwa kuzaliwa na mwanamke, na unaingia ndani ya Kristo kwa kuzaliwa mara ya pili kupitia neno na Roho Mtakatifu. Nitarudia tena. Unaingia ndani ya Adamu kwa kuzaliwa na mwanamke, kule kuzaliwa kwa kawaida, na unaingia ndani ya Kristo kwa kuzaliwa mara ya pili kupitia neno na Roho Mtakatifu. Ukifanya hivyo unakuwa umeama kambi. Kwa hiyo tunaenda taratibu. Kwa Mungu anaona makundi mawili, la kwanza liko ndani ya Adamu, la pili liko ndani ya Yesu Kristo. Na unaingia ndani ya Adamu kwa kuzaliwa na mwanamke, na unaingia ndani ya Yesu Kristo kwa kuzaliwa mara ya pili kupitia neno na Roho Mtakatifu. Na muda umetuishia rafiki.
Baada ya hayo mapumziko mafupi rafiki, na umenisikiliza unasema mimi nataka kuswitch, nataka kuhama ubini, niachane na ubini wa Adamu, niingie kwenye ubini wa Yesu Kristo. Basi hebu fanya maombi yafuatayo na yatoka katika vilindi vya moyo wako. Sema: Mungu wa mbinguni, nimesikia habari njema. Ninaamini kwa moyo wangu wote kuwa Yesu Kristo ni mwanao. Ninaamini kuwa alikufa msalabani ili aondoe dhambi zangu. Ninaamini pia alifufuka ili mimi niwe mwenye haki. Nakiri kwa kinywa changu ya kuwa Yesu ni Bwana. Bwana Yesu, karibu katika maisha yangu. Uwe Bwana na Mwokozi, mponyaji, mstawishaji, mwezeshaji, mkamilishaji na mlinzi wa maisha yangu. Asante kwa maana mimi sasa ni mwana wa Mungu. Rafiki, umefanya maombi mafupi, ninakupa hongera na kukaribisha katika familia ya Mungu. Hebu tuandikie, tujulishe mahali ulipo, tuweze kufurahi pamoja na wewe, tuweze kusimama pamoja na wewe. Ngoja niombe kwa ajili yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa ajili ya ndugu ambaye leo hii ameamua kuingia katika familia ya kwako. Baba, namkabidhi mikononi mwa Roho Mtakatifu na kwa neno la neema yako ambalo linaweza kumjenga na kumkamilisha na kumpatia urithi miongoni mwa watakatifu walio katika nuru. Asante kwa ajili ya kibali chako cha upendeleo juu ya maisha yake. Amen. Basi mpaka hapo rafiki tumefika mwisho. Jina langu naitwa Huruma Gadi na Yesu ni Kristo na Bwana.